Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, humo kwenye mitandao ya kijamii ndugu zangu, ishu kubwa ambayo imekuwepo sana katika siku mbili tatu hizi ni ishu ya Amber Rutty pamoja na Wema Sepetu. Binafsi kwa Amber Rutty tulishaizungumza tukaitanguliza katika video iliyopita, unaweza kuitazama vizuri kwenye Gilly Bonny Online TV utaiona, lakini wacha tuzungumze na ishu ya Wema Sepetu. Wema Sepetu bwana ni moja kati ya warembo wazuri sana Tanzania. Ni mwanamke mzuri, ana umbo nzuri, ana figa nzuri. Ukimtizama pia anaonekana ana roho nzuri, ana muonekano mzuri na kila kitu chake ni mzuri. Lakini huyu binti ana udhaifu mmoja ambao amekuwa akiuonyesha wazi wazi na watu wengi wamekuwa wakiona. Udhaifu ambao Wema Sepetu ambao amekuwa kuonyesha ni kuficha hisia zake za kimapenzi pale anapompenda mtu, na huwa anaonekana wazi mtu ambaye anapokuwa na mahusiano na mtu anapenda kupiga piga mapicha ovyo ovyo na hata kuruhusu wale wanaume kumpiga piga picha hata kama si kwa ridhaa yake. Na ikumbuke kwamba inajulikana kwamba Wema ni msanii superstar maarufu, ni mzuri na wanaume wengi wanamfuata. Sio kweli kwamba wanampenda kwa dhati. Wengine wanapenda tu kuhang naye, kudate naye, kumchezea chezea na mwisho wa siku kumbwaga. Listi ya wanaume ambao wanajulikana wametembea na Wema ni wengi sana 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 sana. Tangu alipokuwa Miss Tanzania 2006 ni wengi. Lakini kuna ambao wamefanyika siri, lakini kuna ambao pia wamekuwa wakijulikana wazi. Kama nilivyozungumza, udhaifu alionao Wema ni kushindwa kujicontrol na kuzuia wanaume wasimpige picha kwa kushindwa kumaintain ile stata yake kwamba kuna watu ambao wanamtizama. Lakini nilifurahishwa binafsi kuona Wema anaenda kuomba msamaha mbele ya vyombo vya habari, lakini kikawa ni too late kwa sababu nyuma ana historia ya kufanya matukio kama hayo. Kwamba zile picha zilizosambaa akiwa na bwana wake mpya, wenyewe wanasema future husband wake mpya, sawa, ambaye unamuona hapo kwenye picha, na mapicha picha yake ajabu ajabu yalifuma, mapicha yalisambaa kwenye, yalivuja na kusambaa kwenye mitandao kwa kasi ya ajabu kabisa. Sasa tukawa tunasikilizia serikali itasema kitu gani. Uzuri BASATA kupitia kwa katibu mtendaji wake Godfrey Mngereza, yeye anasema pamoja na kwamba Wema Sepetu ameomba msamaha, lakini ni unafiki mkubwa, kwani sio mara ya kwanza wala ya pili kwa Wema kufanya matukio hayo kusambaza mapicha ya utupu mitandaoni. Hata kama sio anasambaza, lakini wanaume wake ambao wanatoka nao wanamfanyia makusudi, wanasambaza ya mapicha. Hii ni kama unafiki fulani, kwa sababu hii sio mara ya kwanza kwa msanii huyo wala sio mara ya pili. Na niseme tu kwamba kwa upande wa baraza lina mchango wake kufikia hapa alipofikia. Ile ni unafiki, haitoshi mtu mara ya kwanza, ya pili unasema hii ni tabia zake, na kwa vile kuna sheria zingine zilivunjwa lazima wahusika wachukuliwe hatua zake. Hii haitoshi, lazima awe mfano, anaongeza Ngereza. Hapo jana msanii Wema Sepetu, ni juzi ilikuwa aliitisha mkutano na waandishi wa habari kuomba msamaha wa tukio lake la udhalilishaji na kuainisha la kuomba msamaha kwa video yake chafu ya ngono. Video ile ilikuwa anapigana pigana mabusu ovyo ovyo kabisa hadharani. Na unajua Wema anapopigana mabusu hadharani, kwa kuzingatia kwamba ni superstar, kuna watu ambao wanamtizama nyuma. Kwa hivyo masikitiko. Serikali kupitia Bodi ya Filamu ya Tanzania na yenyewe Oktoba 26 iliamua kufungia swala la star huyu pia Wema Sepetu na kumtaka asijishughulishe na shughuli za kifilamu kwa muda usiojulikana. Hii ni baada ya picha zake chafu akiwa na bwana yake raia wa Burundi kusambaa mitandaoni. Katika taarifa ambayo tumeipata imeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Bodi ya Filamu Tanzania, taarifa kwa vyombo vya habari. Na kusomea. Bodi ya Filamu Tanzania inalaani na kukemea vikali vitendo vinavyofanywa na baadhi ya wadau wa sekta ya filamu na michezo ya kuigiza ambavyo vinaendelea kudhalilisha tasnia ya filamu, wapenzi wa tasnia hiyo na taifa kwa ujumla. Kufuatia matukio hayo, leo tarehe 26 Oktoba 2018, Bodi ya Filamu Tanzania imekutana na mwigizaji nguli wa filamu Wema Isaac Sepetu kutokana na ukiukwaji wa sheria ya filamu ya michezo ya kuigiza namba 4 ya mwaka 1976 na kanuni zake na namba 156 za mwaka 2011, ambapo kifungu cha 27 cha kanuni cha sheria hiyo kinaelekeza Mtu yeyote ambaye atashiriki kwa namna yoyote au kuonesha au kusababisha mtu yeyote kuangalia picha nyongefu inayokinzana na masharti ya kanuni za sheria ya filamu atakuwa anakiuka kanuni hizo. Aidha, kanuni ya 24 kifungu cha kwanza vifungu vidogo vya C, D, J, K, P, T, U ambavyo vinacheza kuhusu suala la kudhalilisha heshima na utu, kuvunja ushirikiano wa kimataifa, kuzua kashfa kwa mtu, taasisi au taasisi asasi ndani na nje ya nchi, kudhalilisha taifa, jinsi kuwafanya watazamaji waige tabia, mwenendo, desturi na maadili yasiyofaa na wakiuke maadili yaliyo katika utamaduni wa Tanzania na kudhalilisha taifa kwa ujumla. Kufuatia ukiukwaji huo, bodi ya filamu imejiridhisha pasipo shaka na imechukua hatua za kumfungia ndugu Wema Sepetu kujishughulisha na masuala yote yanayohusu filamu na uigizaji hadi pale bodi itakapojiridhisha kuwa amejirekebisha na itafuatilia kwa karibu mwenendo wake. Aidha, kufuatia kukiri makosa yake na kuomba radhi kwa waandishi, kwa maandishi na kwa bodi ya filamu, mashabiki wake na Watanzania kwa ujumla, na ni imani kwamba kipindi hiki atakitumia kujirekebisha na kuwa kioo bora cha jamii. Vile vile, bodi ya filamu Tanzania inatoa onyo kali kwa wanatasnia wote wa filamu na michezo ya kuigiza wenye tabia kama hizo kuziacha mara, kwani haitasita kuendelea kuchukua hatua stahiki pale sheria zitakapokiukwa. Adhabu iliyotolewa na bodi haitaingilia mamlaka nyingine zitakazohusika na masuala ya makosa ya mitandaoni. Habari hii imetolewa na bodi ya filamu, saini ndo hiyo hapo kama mnavyoiona. Sawa bwana. Amefungiwa. Wema amefungiwa. Wema amefungiwa. Amefungiwa Wema kujihusisha na masuala ya filamu mpaka hapo ambapo bodi itakapoamua. Sasa msanii huyu wa filamu Wema Sepetu, baada ya kuitwa kuhojiwa na bodi ya filamu Tanzania kusambaa kwa picha za video chafu kwenye mitandao ya kijamii, imeamua kumfungia msanii huyo kujishughulisha na mambo haya ya filamu mpaka hapo ambapo watakapoamua wao kwamba bwana Wema basi endelea. Ikumbukwe pia kuna naibu waziri wa habari, sanaa na michezo anaitwa Julian Shoza. Kabla ya kufika kwa Shoza, hebu ngoja tumsikilize huyu binti, naye ni mtangazaji wa Clouds FM anaitwa Diva. Yeye amempa pole Wema Sepetu kufuatia kusambaa kwa video yake ya faragha mtandaoni. Diva amesema kuwa kitendo hicho kinaweza kumtokea yote na kumtaka Wema kutulia kwa sasa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika, na kupongeza Wema kwa kitendo chako cha ujasiri cha kuomba msamaha. Najua sisi ni binadamu na hakuna aliyekamilika. Mimi nina yangu na kila mtu ana yake. Hakuna msafi kabisa duniani. Tunajifunza kutokana na makosa. Mungu akupe kila hitaji la moyo wako na kukuongeza, akuongoze nadhani na kukuponya with whatever you are going through. Mimi ni mkweli na muwazi na imani baada ya hili utabadilika na kuwa mtu ambaye Wema wanamtaka. Hujachelewa baby, you can still do it, ameeleza Diva. Aprili mwaka huu pia msanii Nandy na Billnass walivujisha video ya faragha mtandaoni, kitu kilichopelekea hadi swala hilo kuzungumziwa bungeni pamoja na kuchukuliwa hatua na mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA. Mtu mwingine aliyezungumzia swala hili ni pamoja na Nikki wa Pili, msanii wa muziki wa kizazi kipya kutoka kundi la Weusi. Anasema kwamba ametoa kauli hiyo kwenye mitandao yake ya kijamii ya Instagram. Anasema watu wa kiki za mambo ya kijinga watu wa kiki za mambo ya kijinga sasa mshakaribia kumaliza maktaba yenu, uchi mshaka ngono, mshaposti denda, mshaliwa. Sasa inaonekana mambo yatakayokuwa na kiki siku za usoni yatakuwa mambo ya maana. Je, mmejiandaa? Maana kiki nayo ina uteja, msije anza kugua mawazo. Hiyo ndo alichoandika, hicho ndicho alichoandika Nikki wa Pili, msanii huyu wa Bongo Flava. Sasa tuende kwenye Juliana Shoza. Juliana Shoza amesema kitu gani? Huyu ni waziri, nimesema ni naibu waziri wa habari, sanaa na michezo, Juliana Shoza. Anasema wameanza kuchukua hatua wasanii wote waliochapisha video zenye maudhui ya picha za ngono mitandaoni. Sawa, kwa upande mwingine Shoza anasema licha ya wasanii hao kuhojiwa na bodi ya filamu, pia watahojiwa na mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA. Yes, kwa hizi ni taarifa ambazo kwa kweli zinasikitisha na tunabudi kuzikemea. Nadhani katika hili Wema Sepetu atakuwa amejifunza kitu na atabadilika. Afu Kwa nini ufanye mambo ambayo yanakukosti? Wema, change my dear sister. Wewe ni msichana mrembo mzuri. Hebu achana na haya mambo ya picha picha. Hebu kuwa makini na hao wanaume ambao unakuwa nao, kwa sababu wengi wanajitafutia tu maarufu kupitia wewe. Jina unalo mami, ni mzuri, Mungu akujalia. Mbadilika basi tumuone Wema mpya, Wema mwingine. Nadhani baada ya adhabu hii Wema utabadilika. Au sio? Usifanye watu wakuone kama muuni muuni hivi wa ovyo ovyo. I know wewe ni mzuri, lakini nataka uchange, au sio bwana? Na mimi sina chombeza chombeza hapo jamani. Au vipi? Niambie hapo sasa. Au siruhusiwi kumshauri Wema? Naruhusiwa kumshauri jamani. Si mtu yoyote, maoni binafsi tunayatoa. Atulie Wema, tulia Wema, tulia Wema. Anyway, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.